Tukio hilo ni mwili wa mwanafunzi huyo kufukuliwa na mbwa ambaye alikuwa akilandalanda katika shamba la mama huyo na kisha kuufukua mwili wa mtoto Ismaili Hamisi uliokuwa umezikwa kinyemela baada ya kutoweka toka Aprili 5 mwaka huu akirejea kutoka shuleni. Juhudi za kumtafuta mwanafunzi huyo hazikuweza kufua dafu hadi mwili wake ulipofukuliwa na mbwa katika shamba la marehemu Koleta, ndipo ukaibua hasira toka kwa wananchi ambao waliamua kujichukulia sheria mkononi na kuanza kumshambulia akiwa ndani ya nyumba yake kabla ya kumteketeza kwa moto pamoja na kukatakata migomba katika shamba lake. Mtoto wa marehemu Koleta Francis, Sister Francisca Francis, ameelezea kusikitishwa na tukio hilo, huku baba wa marehemu Ismail Hamisi ambaye alikuwa na umri wa miaka 7, Hamidu Hamisi, akielezea namna mwili wa marehemu ulivyopatikana.
Amekaa hapa akitulea sisi mpaka wakasoma wadogo zangu wakapata kazi. Sasa kuna nakuwa jasho watoto wake, kabidi wamuwaishe. Sisi tunamshukuru Mungu, Mungu atangulie mbele ya haki. Mungu ana upendeleo, atamzawadia kile alichokuwa anakipigania yeye.
Basi ulikutwa pale karibu na mto yanapotuamaga maji, lakini hapo hapo jirani na huyo huyo mama tuliyekuwa tukimuhisi kwenye shamba lake, ukiwa umezikwa, ukichimbiwa shimo, ukizikwa huku ukiwa umesimama na juu kupandikizwa marando. Basi wananchi waliona si vyema kukaa pale, na wakati wameshaona waliunyofoa na kuulaza kwa juu na kumfunika kitenge.
Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Wilaya ya Muleba ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Richard Ruyango imekemea mauaji hayo na kutaka yasijirudie tena.
Ni sisi tuliokuja kusaidia, lakini tumemwacha kufanya kazi. Na kama kuna mazoea, tukio hili liwe la mwanzo na liwe la mwisho. Nakemea matukio haya ya aibu kwa wale wote wanaohusika. Inawezekana huyu aliyefanya kitendo la huyu mtoto kuna na mwingine kama yupo naye ajiandae. Na wale waliohusika kwenye tukio la mauaji nao hawakutenda haki hata mbele ya Mungu, hata wakijificha, nao wakae wanajitambua kwamba vyombo vya dola vitawakamata.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Revocatus Malimi amesema mtu mmoja ametiwa mbaroni kwa kuchochea mauaji ya Koleta, huku akiahidi kufanyika kwa jitihada za kuwanasa watuhumiwa wote waliohusika na vifo hivyo.